Dozen Selection.
To start with, I'm working on my divorce. Niko very serious on it. And sijapewa lakini I really want them. Nazihitaji sasa nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine as well. Kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait ninyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him. So I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu yeye kaingia na wewe ukawa unamwona umeingia. Mtu kama huyu
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having his issues of DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva. I'm a legend in this game.
lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
Hata kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tumeuliza.
Ah, come on, man. I've been there. Ndio hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea there's a lot of people here. Yeah, hatukuona that a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah. Yeah.
Sawa, kuna siri gani kati yako na Feisal Salum Feitoto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na haikuwa kawaida kwako.
Jamani. Naweza nikajibu, it's okay. Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu. Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession, na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi. So journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. You know, kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of Dosari, si ndio? Part of Dosari, maisha yake yani ni part of Dosari. Lakini to me, I love Feisal, man, he has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nita nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome. One, he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah,
Hata Diva pia unampenda
I do love him from the bottom of my heart.
na mna mahusiano pia?
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umemvuta mume wa Diva huko ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What happening? Ni nini ambacho wanataka kuitengeneza ama
Ili boma.
ni vile wanataka kuunganisha mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao?
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news, kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea. Lakini ndio maana tuna drama and action, kwa sababu maisha Ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character, talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Au wengine msiwatajetaje. Na today we are here.
Since huko mlivyozungumzana zungumzana mlikuwa ipo sawa. Mimi nataka kujua imekuwaje, nini kinaendelea kati yako na Alikiba, na je, mmemaliza mambo yenu na unaenda Crown kutoka Wasafi akiweka hela,
Hela zao kama ulivyoona Mwijaku alizungumzia. Kuna transfer fee, kuna vitu vingine vingi, including kupewa magari. Lakini tayari mimi pia na management yangu ya Wasafi tulikuwa na vitu vingi vizuri zaidi, vikubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kubakia Wasafi. So I'm not planning kwenda Crown Media, bado mimi nipo Wasafi na nitakuwepo for a very long time pale, ndo kwanza ndo tunaanza Wasafi. Na vile vile I'm very satisfied with the amount ambao wao wananipatia and the way wananitreat as a brand. You know, Diamond has been my friend for ages, same as Ali. I'm happy for Ali kuwa na Crown Media, na mi na yeye hatuna matatizo. Kipindi kile ilikuwa ni like a day, ilikuwa siku moja tu tulivutana, but hatuna matatizo. I love Ali, I adore Ali and tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa media hasa za utangazaji kama hivi, lakini kwenda Crown no, bado niko Wasafi.
ila mlizungumza,
Kuna ofa.
alikucheka
Kuna ofa, yeah.
kwa hakufika level yako labda.
No, not really, lakini unajua ni wanasema ni maamuzi binafsi sana, siwezi kakataa.
Wewe unapenda hela. Sasa yeye hakufika kwenye level unaitaka hela.
Kuna kupenda hela na kuna being loyal. Yeah? So niliamua kuwa being loyal kwa mtu ambaye aliamini tena kwamba naweza kufanya kwa sababu niliacha. You understand? Yeah.
Tunafahamu wewe na Alikiba ulikuwa na urafiki mkubwa zaidi kuliko Diamond. Diamond ilianza baada ya kufanya kazi kwako. Kwa hiyo it means
Tulikuwa na urafiki mkubwa na Diamond first, na nikafanya naye wimbo wa Piga Simu, and then Alikiba aka rise up to the fame again, nikafanya naye kazi tena kama mimi ninavyosema napenda hela, you understand?
Alikiba.
And later nikarudi tena kwa Diamond. So sasa hivi we good both, kwa sababu wote tuko katika kulijenga taifa la Tanzania na kulijenga boma, you understand? Yeah.
Mimi nipo kwa DSTV, swali langu kwa DSTV.
Bana, ila mwisho sasa, maana tukapata.
La mwisho.